Mimi kama uchungu wa mwana, kwanza yani tuseme tu kutoka moyoni, tuwapongeze wananchi wa hapa kwa uvumilivu waliopata walio nao kwa jengo hili waliolisimamia. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, jengo hili ingelikuwa limejengwa vibaya, sasa hivi tusingelikuta hapa lilipo. Lakini walijenga kwa ubora, kwa moyo, kwa sababu walikuwa wana uhitaji wa kutoka moyoni. Ndio maana jengo hili ndani ya miaka 10 na ngapi liko hivi. Tunashuhudia muda majengo mengi sana yanajengwa kwa muda mfupi, lakini unakutana na crack za kutosha. Lakini watu hawa kwa nguvu hizo walizoziweka hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi binafsi niseme tumeongea mengi na wenzangu, lakini kuna sehemu moja hatujaongelea. Kwenye halmashauri tunao mfuko wa jimbo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mfuko wa jimbo ule pia unaweza ukamegwa ukawekwa hapa. Tumeona sehemu nyingi mfuko wa jimbo unasaidia sehemu zingine, lakini ndio sehemu yake pia hii kwa wananchi. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mkurugenzi, katika yale mapato ambayo mtaenda kuyaangalia jinsi gani ya kuyaweka hapa, kuna mfuko wa jimbo. Mfuko wa jimbo na wenyewe ufanye kazi kwa ajili ya kunusuru wananchi wa hapa, tuwaondolee maumivu tuliowawekea kwa muda mrefu. Hapa tulipo, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanahitaji kutoka kwako kwamba nini leo chama kitazungumza ili roho zao zipone. Ndio kikubwa kilichopo hapa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme tu kutoka sakafu ya moyo wangu kwamba hatujawatendea haki wananchi wa hapa, lakini kwa sababu wanakipenda Chama cha Mapinduzi na serikali yake ya Mama Samia, wakaendelea kuwa na uvumilivu na kuendelea kulitunza jengo hili mpaka leo tumelikuta hapa.
Nimepata simanzi na huzuni kubwa sana. Kwanza tu nimefikiria kwa haraka haraka uhitaji wa watu katika huduma za afya. Imagine kwa distance hii mama amepatwa na uchungu, ndugu zangu, atajifungulia barabarani, atajifungulia kwenye vichaka. Lakini tu niseme ndugu mwenyekiti, kitu kimoja. Chama cha Mapinduzi ndio chama chenye serikali, na hawa viongozi ambao leo wanatiririka haya yote ni viongozi waliowekwa madarakani na Chama cha Mapinduzi. Pesa zinakatazwa kweli kubadilishiwa matumizi kiholela pengine na bila utaratibu.
Kwa kweli mtanisamee, maana machozi yametoka, kwa sababu nafikiria, je, ingekuwa ni mimi naumwa alafu natakiwa nitembee, sijui nipande baiskeli, sijui sina hata hela ya bodaboda ya kunipeleka kwenye huduma. Niseme tu kwanza, huu mradi sina hakika kama serikali mngekuwa nao au halmashauri, iweje leo katibu wa chama wa kata hapa yeye ndio anaandika taarifa alafu anasoma? Kwa hiyo ina maana mradi huu uko tu mikononi mwa chama na chama kimetelekezwa, kimeachwa hivyo. Mimi naomba kuanzia sasa serikali chukueni jengo hili. Kama nitamleta kiongozi yoyote, taarifa itoke kwenu, wala sio kwa katibu wa chama, kwa sababu katibu wa chama alihimiza tu wananchi wakafanya juhudi zote, lakini serikali, huu mradi ni wa kwenu, na ndio maana mliuacha. Hata hiyo maelekezo, sijui fedha zimekuja kwa maelekezo, ni kwa sababu mliweka vipaumbele vyenu. Kama mngekuwa mmeweka hata hii ni kipaumbele, ingeingia kwenye document, alafu ingeletewa zamu yake. Kwa hiyo ndio maana nimeona katibu wa chama amesoma, yani iko tu kwenye ofisi ya chama, haiko serikalini.